Lale kazi ya jeshi una hakuna kombati za bure.
Kuna msemo usemao, ukitaka kazi za jeshi lazima ugangamale. Jeshi la Magereza kikiwa ni chombo kimojawapo katika vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini, lina mafunzo yake kulingana na kazi zake mahususi kwa mujibu wa katiba ya nchi. Leo PHQ Habari imepata fursa ya kuzungumza na mkuu wa mafunzo ya kijeshi ofisini kwake kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, ambaye anaanza kwa kuelezea majukumu yake muhimu ndani ya jeshi.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Magereza Rajab Nyange Bakari, yaani Senior Assistant Commissioner of Prisons Rajab Nyange Bakari. Mimi ndiye mkuu wa mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Magereza, MTO, yani Military Training Officer, ambapo kazi zangu kwanza kusimamia maadili ya askari ya maafisa wa askari, kiranja mkuu. Vile vile ni kusimamia utaratibu wa uvaaji wa sare za jeshi pamoja na maboresho ya mabadiliko ya sare hizo mara kwa mara. Lakini vile vile mimi ndio mkuu wa mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Magereza. Tuna vyuo vyetu vinne. Cha kwanza ni TCTA Ukonga, lakini kuna chuo cha mafunzo ya awali Kilila, lakini kuna chuo KPF cha udereva, ambapo mbali tu ya udereva tumekuwa tukipeleka na kozi nyingine nyingine. Lakini vile vile kikosi maalum cha magereza ambacho kipo Ukonga nacho vile vile ni chuo, kwa sababu wanaendesha mafunzo yao pale ya kiaskari, lakini vile vile huwa tukiwa na nafasi tunapeleka kozi zingine. Lakini vile vile mbali ya kazi hizo, nimekuwa nikihakikisha standard za mafunzo hayo kwa kuzingatia syllabus. Lakini vile vile mimi ni mshauri wa mkuu wa jeshi kuhusu mambo ya askari. Lakini mimi ndio ninayeandaa magwaride ya kitaifa. Mpaka sasa hivi tuna magwaride, kuna magwaride matano ambayo kwenye maadhimisho ya kitaifa huwa kunakuwa na magwaride hayo. Kuna sherehe za Jamhuri, sherehe za Muungano, lakini na sherehe za Mashujaa. Lakini vile vile moja ya kazi zangu nyingine ni kuhakikisha vifaa maalum vya operation zetu mbalimbali zinakuwepo. Lingine ni kusimamia mazoezi ya mwili, yani kit fit kwa jeshi. Na mwisho kabisa niseme tu kwamba kwa afisa yote yule mbali na majukumu yake mengine, lakini anakuwa vile vile yuko tayari kupangiwa kazi yote atakayopangiwa na mkuu wa jeshi.
Je, mafunzo ya kijeshi ni kitu gani?
Jeshi la Magereza, kwanza kuna afisa anaita training officer. Training officer. Lakini kuna afisa anaitwa MTO. Sasa training officer yeye anashirikia mafunzo mbalimbali, mafunzo ya kijeshi, anamsaidia MTO. Lakini mimi kama MTO, mimi ni mafunzo pase ya kijeshi, ikiwemo mafunzo ya awali ambapo mtu anabadilika kutoka kwenye uraia kuwa kwenye uaskari. Hayo ni mafunzo ya kijeshi. Lakini vile vile mtu anapotaka kupanda cheo kutoka wada kuwa koplo, au kutoka koplo kuwa sergeant, au kutoka NCO kuwa afisa, kwa maana kwamba ni advanced course nyota moja. Lakini vile vile GO course, gazetted officers nyota tatu. Hayo ni mafunzo ya kijeshi. Lakini vile vile kuna mafunzo ya kikosi maalum, kwamba askari anaongezewa mbinu mbalimbali za kukabiliana na matukio ambayo sio ya kawaida. Hayo ni mafunzo ya kijeshi.
Ukuaji wa kasi wa sayansi na teknolojia duniani si tu umeathiri nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, bali pia umebadili mifumo ya uendeshaji wa majeshi. Na hapa mkuu wa mafunzo anaelezea mabadiliko hayo ndani ya Jeshi la Magereza.
Kwanza kule tulikotoka ni kwamba tulikuwa tunapewa wahalifu, tunawatunza ili wasitoroke. Na ukimuuliza askari yoyote wa magereza anakuambia mimi kazi yangu ni kumchunga mfungwa asitoroke. Lakini sasa hivi kutokana na mabadiliko sasa ya sayansi na teknolojia ni kwamba hatupo huko tena kumchunga mfungwa asitoroke, lakini tupo kwenye urekebu, kumrekebisha huyu mhalifu ili aweze kubadilika, aweze kuendana na tabia ya kawaida, aweze kuishi na Watanzania wengine. Kwa sasa marekebisho yake ni tofauti kidogo na kule tulikotoka. Kule tulikotoka ilikuwa ni masuala ya viboko tu, lakini sasa hivi ni elimu, anapewa elimu na namna ya kuishi na watu wengine. Sasa ukienda kwa mfano Kiwira sasa hivi kuna kozi nyingi zinafundishwa. Kwanza kuna mambo ya taaluma mbalimbali, kwa sababu mfungwa huyu atatakiwa afundishwe kilimo, afundishwe wale ambao wana idea ya mambo ya ufundi mbalimbali kuwemo ujenzi, umeme, ili akitoka uraiani, akienda uraiani basi awe na kitu cha kufanya tofauti na kule tulikotoka.
Zamani utaratibu wa kupata askari wa kwenda mafunzo ya awali, mchujo ulikuwa unaanzia ngazi ya wilaya. Lakini kwa sasa serikali imeweka utaratibu kwamba vijana waliopata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT ndio wachukuliwe kwenda kwenye mafunzo ya vyombo vya ulinzi na usalama. Na hapa mkuu wa mafunzo ya kijeshi anaelezea faida na changamoto za utaratibu huu.
Faida zipo nyingi. Nakumbuka kweli kule tulikotoka alikuwa anachukuliwa mtu tu kutoka nyumbani darasa la 7, form 4, form 6, lakini hajui masuala ya askari. Lakini wale wanaopitia JKT kule kwanza wamefinyangwa, wametolewa kwenye uraia, wameshakuwa ni askari. Kwa hiyo akifika magereza hatuanzii tena kumfanya askari, lakini tunamuongezea sasa ethics za magereza, kwamba wewe sasa ili uwe askari magereza unatakiwa kufanya nini. Lakini vile vile kuna vijana wetu wengi ambao wanajitolea kwenda JKT. Sasa hawa wakiachwa, yani kwamba wameshamaliza muda wao wakazagaa mitaani, nao vile vile ni hatari. Sasa ndio maana hawa wanapojiunga na vyombo vya ulinzi na usalama kunakuwa na faida kubwa tu kwamba tunapunguza mitaani watu ambao wanajua masuala mbalimbali ya kivita. Vinginevyo kuwa na watu kama hawa ambao ni idle, wako tu mitaani wazagazagaa, ni hatari. Changamoto zipo kwa maana kwamba kuna baadhi ya mikoa unaweza ukakuta wasiwepo hao watu ambao wamekwenda JKT. Sasa na sisi tunaposema tunataka kuajiri, Tanzania nzima. Tanzania nzima, makabila mbalimbali. Sasa unaweza ukakuta ukawa na kabila moja tu la Wakurya au Wachaga kwa sababu ndio wamepitia JKT. Na hata safari hii sisi kwenye ajira tulisema kwamba hebu tuajiri kutoka wilaya zote, lakini kuna wilaya tulikosa watu ambao wamekwenda JKT. Sasa hiyo nayo ni hasara.
Jeshi la Magereza limekuwa likitoa mafunzo katika magereza ya nchi za nje na wakati mwingine kuchangia kulinda usalama katika baadhi ya mataifa. Je, kwa upande wa maafisa na askari magereza wa Tanzania kuna utaratibu wa kwenda kupata mafunzo ng'ambo ili wajiongezee ujuzi na uzoefu?
Hizo fursa zipo. Hata mimi mwenyewe mwaka 2013 niliwahi kwenda Misri nikahudhuria mafunzo ya urekebishaji wafungwa. Kwa kweli niliongezewa vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Kwa mfano kule wenzetu wanapofanya ni kwamba mtu anapoingia tu kwa mara ya kwanza gerezani anakutana na wataalamu mbalimbali, wana katika maswali watakaomuuliza, baadaye wanakuja kubaini nini kilichosababisha mpaka akaingia gerezani. Wengine unakuta kwamba ni ufukara tu, hana kitu cha kufanya, basi kajiingiza kwenye wizi, kaiba. Lakini kuna wengine unakuta amekorofishana wenzake huko, wamepigana, wanakuja kuona kwamba huyu anatakiwa katika urekebishaji wake.
Dini itumike, wenzetu wanafanya hivyo ili amrudie Mungu wake. Lakini vile vile kuna wengine wanakuja kuona kwamba huyu pamoja na mengine, lakini kaingia kwa sababu ya madawa ya kulevya. Basi hawa nao vile vile wanapewa elimu ya dini, lakini vile vile wanapewa elimu ya namna ya kujishughulisha, kwa sababu mtu ambaye hana shughuli ya kufanya ndio hao wanaojiingiza kwenye mambo ya sofa ya uvutaji bangi pamoja na madawa ya kulevya.
Tarehe 23 Januari mwaka 2022, katika hafla kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwenye ukumbi wa Isanga Prison Business Center, mwenyekiti wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa majeshi CDF Jenerali Venance Salvatore Mabeyo alivitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwa na mshikamano katika nyakati hizi za uhalifu mamboleo. Je, ni wakati mwafaka kwa vyombo hivi kuwa na ushirikiano katika baadhi ya mafunzo ili kukabiliana na uhalifu wa aina hii?
Ushirikiano ni muhimu. Mimi nakumbuka ni takriban miaka kama 10 au 11 iliyopita, ni kwamba kila mwaka kuna kuwa na vikao ambavyo vinashirikisha majeshi yote, tena sio ya Tanzania tu, ya Afrika Mashariki. Wanakutana, wanapanga na wanakuwaga na mazoezi ya pamoja. Kwa mfano nakumbuka mwaka 2013 14 mimi niliwahi kuhudhuria kikao hicho ambacho kilifanyika Nairobi, Kenya. Tulikuwa na mazoezi ya namna ya kuzuia ugaidi. Kwa hiyo mazoezi ya pamoja ni muhimu. Na ieleweke kwamba hata vitani unakuta majeshi yote yanashiriki, sio jeshi la wananchi tu peke yake, JKT, polisi na magereza. Kwa maana ya kwamba kila watu watahusika na shughuli zao. Kwa mfano magereza, wale mateka wanaokamatwa, magereza wanajua sana kuhifadhi watu wasitoroke, wanakabidhiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yani ukisikia majeshi ni kwamba yanashirikiana katika shughuli na ndio ufanisi. Hata vita ambavyo tulipigana vya Kagera, magereza tulishiriki. Kwa hiyo kufanya kazi kwa pamoja ni muhimu.
Je, ni nini wito wa mkuu huyu wa mafunzo ya kijeshi kwa maafisa na askari nchi nzima?
Kwanza tu niseme kwamba mtu anayeitwa askari ni nidhamu. Tofauti kati ya askari na raia ni nidhamu. Hivi unaweza raia ukamuta wewe fulani, hebu kimbia, sasa kushangaa huyu vipi, hata kama ni kaka yako, hata kama ni mdogo wako, sasa kushangaa. Lakini kwenye askari ipo, mimi na manyota yangu hapa, nikiitwa na kubwa wewe kimbia, nakimbia. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba askari unataka nini. Sasa kuna baadhi ya maafisa na askari swala la nidhamu kama vile wanaliweka pembeni, na hii inapelekea sasa kuwa na ugomvi kwamba wewe fulani mimi ananifuatafuata, afande fulani fuatafuata. Sio kufuatafuata, ndio askari. Kwa sababu kwanza ni nidhamu yenyewe ina mambo mengi. Kwanza kuna kuwahi kazini, halafu kazi zako unazifanyaje? Lakini vile vile unapoelekezwa jambo unalitekeleza na unatoa ushauri wako kwa nidhamu, sio kwamba mimi nataka iweze nifanyike. Hapana. Mimi nitoe mfano tu kwamba kuna wakati mimi nilipokuwa kwenye mafunzo mbalimbali ya askari, kiongozi anakwambia kwamba wewe umechelewa, nataka jiwe hili ulinyeshee maji mpaka liko. Uwezo ukasema wewe ili jiwe hili kwani litakuwaje hili? Kwani lina uhai? Lakini kikiaskari ndio hapana, tutatekeleza. Unakuona unanyoshea, halafu baada ya wiki mbona jiwe lilikuwa samani mko limekuwa, mbona siku ile lilikuwa hapa sasa ilikuwa hiyo ndio nidhamu. Hata yeye anayekwambia anajua kwamba hili jiwe lilikuwa, lakini anataka kukuona wewe kwamba umeiva kiasi gani. Kwa hiyo hata unapomshauri kiongozi wako lazima ujue kwamba ninayemshauri ni kiongozi wangu, na sio lazima ushauri wangu ufuate. Kwa hiyo ni wazi tu maafisa na askari kwamba maadamu tumekubali tusiende kuwa wakurugenzi kwenye mashamba ya migomba, tumekubali kuwa askari, lazima tuwe na nidhamu, ndiyo msingi wa askari. Lakini kingine, masuala ya uvaaji. Uvaaji unaeleweka tu kwamba nguo fulani unatakiwa uvae na kiatu gani, uvae na kofia gani, na tumeshapeleka miongozo hiyo nchi nzima. Lakini kuna watu wengine basi tu kwa sababu zao wanazozijua Unaweza kukuta nguo ambayo haitaki kuvaa soft shoes, jana vaa soft shoes, kwa mfano combat. Combat ya aina yoyote lazima uvae na long boot. Na unakuta mtu anaamua tu kuvaa soft shoes. Kwa hiyo niwaambie kabisa kwamba hizi nguo sio nguo za kiraia. Unapoamua kuvaa uniform, basi vaa uniform kama inavyotakiwa. Lakini kingine, tuwe na uzalendo tunaposimamia kazi. Ni kweli kwamba miongoni mwa kazi zetu ni kumchunga mfungwa asitoroke. Sawa, akitoroka una dhima, lakini unaposimamia kazi anafanyaje hiyo kazi?
Je, ni nini ombi la mkuu huyo mafunzo kwa mkuu wa jeshi la magereza na kwa rais ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama?
Mimi bahati nzuri, kutokana na wadhifa wangu, huwa ninaongea mengi na mkuu wa jeshi, na nikiwa na swala ambalo nafikiri kwamba linakwenda ndivyo sivyo, huwa nakutana naye na ninamshauri. Kwa Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru kwa sababu hivi juzi alipotutembelea ametuambia kwamba serikali imeongeza bajeti kwa ajili ya kuvisaidia vyombo vya usalama vifanye kazi zao vizuri. Mimi ninampongeza, lakini vile vile jeshi la magereza kwa kweli tunajitahidi sana kufanya kile tunachoweza ili kuwarekebisha hawa wahalifu. Sasa tutakapokuwa tuna changamoto mbalimbali, basi endelee kutusaidia ili kazi yetu iwe rahisi. Vile vile katika hotuba aliyozungumza Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizungumzia swala la miradi mbalimbali kuendana na kazi zetu tunazofanya, na akasema kwamba ziko nchi ambazo wenzetu wamefanikiwa sana katika hili. Mimi niombe tu kwamba kwa kweli, kwa sababu sisi pamoja na mambo mengine, lakini vile vile tunashiriki kwenye kuwafanya wafungwa waweze kuzalisha kwenye kilimo, na sasa hivi tuna shirika letu kwenye ufundi. Sasa ni vizuri vile vile maafisa na askari baadhi wakapata fursa wakaenda kwenye nchi za wenzetu Ulaya huko kwenda kuangalia wenzetu wanafanikiwaje. Lengo ni kutufanya tuondoke hapa tulipo. Vile vile niseme tu kwamba majeshi mengine yanapata fursa sana ya kushiriki kwenye operation mbalimbali nje ya nchi. Sisi magereza kwa kweli fursa zetu zimekuwa ni ndogo. Kama hivi kuna askari, kuna maafisa na askari wako Shelisheli, lakini Shelisheli tu, lakini sehemu nyingine hakuna. Mimi nilikuwa nafikiri kwanza lile swala la kuwafanya askari washiriki kwenye operation mbalimbali inawajengea uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo ikitokea nafasi kama hizo, kwa mfano kuna DRC, kuna Sudani Kusini kama sikosei, basi fursa kama hizo zikitokea, jeshi la magereza lishirikishwe kwa sababu kuna faida kubwa ambayo maafisa na askari wanaipata.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.